Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Baba Paroko, waheshimiwa mapadri, waheshimiwa shemasi na watawa wote, ndugu waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Familia Takatifu, Jimbo Katoliki la Geita, Parokia Familia Takatifu, taarifa ya utekelezaji kazi ya parokia leo tarehe 14 mwezi wa 7 2024. Utangulizi. Mhashamu Baba Askofu, sisi waumini wa parokia kwa pamoja tunaungana katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu mkuu kufanya ziara katika parokia yetu na kuimarisha waumini wapatao 50. Pia tunakupongeza kwa kututeua kuwa parokia, na leo tunaungana na Baba Paroko kukupongeza kutimiza miaka 25 ya upadri. Hivyo tunamuomba Mungu akusimamie katika utume wako. Muundo wa parokia. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu ni miongoni mwa parokia 36 zinazounda Jimbo Katoliki la Geita. Parokia yetu inaundwa na mitaa 8 na vigango 6 vyenye jumla ya jumuiya 37. Parokia yetu inakadiriwa kuwa na waumini wakubwa na watoto wapatao 1234. Ingawa takwimu sahihi tutaipata baada ya muda mfupi tutakapokamilisha kufanya sensa ya waumini wote. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu ya kufa hatuna, waliorudia masakramenti ni 4 na waliofunga ndoa ni pea 7. Hivyo jumla ya waumini waliopata masakramenti ni 313. Pia kwa kipindi hicho jumla ya waumini wenzetu 7 wamefariki dunia. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Ushiriki wa matukio mbalimbali. Mhashamu Baba Askofu, waumini wa parokia hii wamekuwa wakijitokeza katika matukio mbalimbali ya kijimbo kama vile kubariki mafuta, ushemasi, upadrisho na kadhalika. Pia waumini huwa wanashiriki semina mbalimbali kama semina za jumuiya ndogo ndogo na semina za vyama vya kitume zinazoandaliwa ndani ya jimbo letu. 5. Utekelezaji wa bajeti ya Halmashauri Walei Jimbo na ujenzi wa kituo cha Halmashauri Walei. Mhashamu Baba Askofu, tumefanikiwa kutekeleza bajeti ya Halmashauri Walei Jimbo na taifa kwa kiasi kidogo katika vipengele vyote kwa asilimia 34.5. Hivyo tutaendelea kutekeleza bajeti yote. Pia ujenzi wa kituo cha Halmashauri Walei na yenyewe tumetekeleza kwa kiasi kidogo, ila tunaahidi kutekeleza bajeti zote tulizopangiwa. Namba 6, ujenzi wa kanisa. Mhashamu Baba Askofu, ujenzi wa kanisa letu unaendelea. Tumeshakamilisha ujenzi wa msingi wa kanisa na pia tunaendelea kujaza kifusi kwenye msingi ili tuweze kumwaga jamvi na kunyanyua nguzo. Namba 7, mafanikio. Mhashamu Baba Askofu, parokia yetu imefanikiwa kufanya yafuatayo. 1, utekelezaji wa bajeti ya jimbo na kitaifa. 2, ujenzi wa msingi wa kanisa na kufikia hatua ya kuweka kifusi. 3, vigango kuendelea kulipa madeni ya ununuzi wa maeneo yao na majengo, mfano kigango cha Mashineni, kigango cha Zanzibar na kigango cha Mwamatome. 4, tumefanikiwa kujenga jiko na uzio katika nyumba ya mapadri na ofisi ya baba paroko pamoja na sakristia.
5, waumini kujitokeza kwa wingi kupata sakramenti mbalimbali ambayo ni lengo msingi wa imani yetu. Namba 8, changamoto. Mhashamu Baba Askofu, changamoto zilizo nyingi zipo ndani ya uwezo wetu sisi kama parokia na baba paroko kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri walei tunaweza tukazimaliza. Namba 9, shukrani. Mhashamu Baba Askofu, waumini wa parokia ya Familia Takatifu Bukara, kwa pamoja tunakushukuru sana kwa kufanya ziara ya kichungaji parokiani kwetu. Tunaahidi kuyafanyia kazi mafundisho yako uliyotupatia na kuyatekeleza kwa moyo wote na ushirikiano. Pia tunamshukuru Baba Paroko wetu Felix Magobe pamoja na shemasi wetu Michael Itanaki kwa kujitoa kwa kutuimarisha kiroho. Namba 10, hitimisho. Mhashamu Baba Askofu, tunakushukuru tena kwa kufika kwako katika parokia yetu. Tunaomba usituchoke kutufikia hapa mara kwa mara. Tunamwomba Mungu akusimamie katika utumishi wako na safari ya kurudi jimboni. Lakini pia Baba Askofu, tunakupongeza kwa kutimiza miaka 25 ya upadri. Mhashamu Baba Askofu, tunaomba upokee zawadi yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Familia Takatifu, naomba kuwasilisha.
Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa jimbo letu la Geita, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Familia Takatifu, Familia Takatifu. Kwanza kabisa ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda, kutuwezesha na kutupatia neema na afya ya kutosha ya mwili na roho kutufikisha siku hii ya leo ambayo tumempokea kwa namna ya pekee askofu wetu ambaye amekuja kututembelea katika ziara yake ya kawaida katika jimbo lake, ziara ya kichungaji. Kumbe Mungu wetu ni mwema, ametuwezesha tumeifikia siku hii ya leo. Tunatambua mwaka jana tulipokuwa tunaanza tu, tukiwa nadhani na mwezi mmoja, alimtuma makamu wake Vicar General, ndiye aliyefika hapa kuwaimarisha wale waliokuwa wamekwisha kuandaliwa. Lakini mwaka huu tumepata bahati ya yeye mwenyewe kufika, na sisi kama watoto wako tumefurahi sana. Tumpongeze pia Baba Askofu anapofanya ziara yake hii kwetu kwa namna ya pekee, anafika akiwa ametimiza miaka 25 ya upadre, si mchezo eti. Kumbe ni baraka sana kwa jimbo la Geita na kwa namna ya pekee kwetu sisi wanaparokia hii kumpata askofu anayetupenda namna hii, hasa kwa kutukumbuka na kutupatia nafasi hii na sisi ya kuwa parokia. Tulianza kama tulivyoanza na sasa hatujamaliza hata mwaka, lakini tunajitahidi. Tunamshukuru Baba Askofu kwa sala zake na pia support yake inayotuwezesha na sisi kama watoto wako kuweza kusimama na kuendelea mbele. Kumbe tunakushukuru pia kwa kuendelea kuwa karibu sana na sisi. Asante sana Baba Askofu. Kabla sijaendelea mbele na nachotaka kusema, nichukue nafasi hii kutambua uwepo kwa mara ya kwanza Mwambie tu Baba Askofu wa WAWATA chipukizi katika parokia hii, popote walipo wasimame tafadhali. Wale wenye sare zao tuwapongeze. Ndio tunaanza Baba Askofu, tunaamini safari nyingine ukija utakuta WAWATA chipukizi wengi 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 wengi. Kumbe leo tumeonyesha tu kademo kadogo kwamba na sisi tunaweza. Eti. Asante, asanteni sana. Nichukue pia nafasi hii kumpongeza Katekista Kaswahili Revocatus, naomba uje hapa mbele. Katekista leo anaadhimisha miaka mingapi? 28 katika utume wa ukatekista. Hongera sana. Huyu tulianza naye utume kule afya ya wagonjwa. Miaka hiyo 28 imepita eti. Mimi bado sijawa hata padri na hata askofu hajawa padri. Niseme pole pole sijakasikia hiyo. Yeye ana 25, katekista ana 28. Mnaona? Leo tuko naye hapa, ametoka afya ya wagonjwa na mimi nimetoka nilikotoka, tumekutana tena familia takatifu. Kumbe ndio hivyo wito, safari ndefu. Mimi nina 20 na ngapi? Mimi nina 23, yeye ana 28, amezidi mitano. Kwa hiyo ameanza wakati mimi niko bado frateli. Asante sana na hongera, Mungu akubariki. Asante. Tumpongeze tena. Basi kwa namna ya pekee tuwashukuru na kuwapongeza waimarishwa wote hao ambao wamepata kipaimara. Wamefanya safari ndefu, miaka miwili katika mafundisho, wengine mitatu, mpaka kufikia hatua hii si haba. Kumbe wanastahili pongezi. Hongereni sana. Tuwapongeze na wazazi wao. Tunajua wako watoto wetu wengi wengi mno kwenye familia ambao hawajaimarishwa. Mimi nimepita huko kwenye familia, nalifahamu hili, nalisema wako wengi, lakini hatuwaleti kwenye mafundisho. Niwaombe wazazi tuhamasike, tuwalete watoto wetu waimarishwe. Na muda mzuri pengine ni kabla hawajaanza elimu ya sekondari. Anza elimu ya sekondari kidogo mambo yanakuwa mengi. Kumbe ni tukumbushane, ninawakumbusha na nyinyi vile vile mkumbushane kuwaleta watoto wenu katika mafundisho ya imani, mafundisho ya dini. Waanze hata akiwa bado watoto wachanga. Tunao masista hapa na walezi wa watoto wanatusaidia kwenye mafundisho ya Jumapili. Tuna misa hapa na ibada, tuna shemasi hapa tunaye kila Jumapili saa 5. Kumbe wakianza wakikua katika mtindo huo inakuwa ni nzuri kabisa. Kumbe ni waombe sana, hii idadi ya leo ni ndogo, sio kubwa. Walioimarishwa waimarishwa 50 si wengi. Naamini tukija karibu wote tunaweza tukafika kwenye 200, 300. Kumbe huo ndio wito wangu kwa wazazi na walezi, tuwalete watoto katika mafundisho. Basi mwisho ni washukuru waamini wote wa parokia hii na wa nje ya parokia hii kwa mshikamano na ushirikiano ambao mnauonyesha na kwa majitoleo yenu katika kuijenga parokia yenu changa. Tumeshikamana vizuri mpaka sasa, tunaenda vizuri. Lakini waombe tuzidishe mshikamano ili basi mchango wa kila mmoja wetu ambaye ameteuliwa na Mungu kuwepo mahali hapa kwa wakati huu uweze kuonekana na kuzaa matunda, lakini pia uweze kuingia katika historia kwamba wakati ule walikuwepo ambao walijitahidi kadiri walivyoweza kuijenga parokia yetu. Niwaombe msikate tamaa, niwaombe msichoke, tushikamane. Wakati ni wetu, Mungu ametupatia wakati huu, tuijenge parokia yetu na tuweze kufaidika na neema ambazo zinapatikana katika majitoleo hayo tunayoyatoa. Mungu awabariki sana, asanteni sana kwa majitoleo yenu. Basi kabla sijamkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya neno lake, kuna tangazo hapa. Ni tangazo muhimu, naomba kila mmoja anisikilize. Linatoka katika shule yetu ya sekondari ya Ibisabageni hapa jirani. Alhamisi iliyopita tulikuwa na kikao pale cha wadau wa elimu ambacho lengo kubwa ilikuwa ni kutafuta mbinu na namna za kutengeneza shule salama, mazingira salama, shule salama, ili watoto wetu wawe salama, hasa kuelekea 2027 ambapo elimu ya lazima, elimu ya msingi tuseme ya lazima itaanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Sasa tukakubaliana kwamba hilo halitawezekana bila kuwashirikisha wazazi na walezi wa watoto wote wanaosoma katika shule yetu hii ya kata ya Ibisabageni. Kwa hiyo kuna mwaliko hapa. Baba Paroko amepewa barua hii awatangazie waumini wake kwamba siku ya Alhamisi, labda nisome kama ilivyo, sio nikapoteza lengo. Baba Paroko, tunaleta ombi letu kwako la kuwatangazia waamini na washirika wote wa kanisa RC Bukara kuwa shule ya sekondari Ibisabageni inawaalika wazazi, walezi wote wa wanafunzi kuhudhuria kikao maalum Ibisabageni Sekondari siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 7 2024 kuanzia saa 2:30 asubuhi. Kuna ajenda muhimu ya shule salama. Kumbe niwaalike kwa sababu na mimi nilikuwepo siku hiyo, najua uzito wa jambo hili. Niwaalike wazazi wote na walezi tufike siku hiyo bila kukosa. Ni muhimu sana. Kama una shughuli zako zingine ahirisha. Nenda meshikana na mtoto wako kwa ajili ya kikao hiki muhimu. Asanteni kwa kunisikiliza. Nizidi kuwaombea sana baraka nyingi za Mungu katika maisha yenu na shughuli zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni. Chukue pia nafasi sasa kumkaribisha Mhashamu Baba Askofu Flavian Matindi Kassala kwa ajili ya kuongea tena na hawa watoto wako wa Bukara ambao wana hamu ya kuendelea kukusikiliza bila kuchoka. Mhashamu Baba Askofu, karibu.
Padre Felix Magobe, paroko wetu, Mheshimiwa Shemasi, waheshimiwa watawa wote, makatekista wote, vyama vyote vya kitume, viongozi wetu wa halmashauri, ndugu zangu waamini wote na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Niungane na wale walionitangulia kuendelea kumshukuru Mungu kwa yote anayotujalia na kutuwezesha kutenda yote tunaweza kwa ajili ya ukarimu na wema wake, likiwemo hili kubwa la kwamba sasa kituo chetu ambacho tulikiita kituo na baadaye kipa hadhi ya kiparokia kinaanza utekelezaji wa majukumu yake sasa kama parokia, na leo tukiwa tumeadhimisha hapa kipaimara cha kwanza. Tuendelee kumwomba Mungu abariki mipango yetu, atutie heshima, lakini zaidi sana atujalie moyo wa uvumilivu ili tuendelee kujenga taasisi yetu hii taratibu ndani ya jimbo letu la Geita. Kuongezeka kwa parokia ni dalili ya makuzi ya jimbo, dalili ya makuzi ya jimbo, na ambayo kwa kweli tuna wajibu wa kumshukuru Mungu kwa sababu tumekuza parokia zetu kiasi kwa haraka kidogo. Kwa miaka 8 tumefanikiwa kuongeza parokia 18. Kwa hiyo si haba, lakini tusiwe sasa kama Wazazi ambao wanazaa na kuwaacha watoto, tuzilee parokia hizi, hasa hizi changa, ikiwemo yenu. Na mlezi ni nani? Ha? Eh? Walezi ni sisi wenyewe, kwa sababu parokia tunaizaa sisi wenyewe baada ya kuonyesha tuna uwezo, tunahitaji na likajibiwa hitaji hilo. Sasa malezi ni pamoja na kuhakikisha tunashikamana kuona parokia yetu inakuwa. Nawashukuru kwa taarifa nzuri ambayo mmeitoa ikieleza sasa hata mwelekeo wetu kama parokia, na tayari kwamba kuna mafanikio ambayo tumeyapata. Idadi ya hawa ndugu zetu waliobatizwa 161 si haba, na hawa 50 ambao leo wamepata kipaimara. Wenyewe wa kipaimara mjue sasa mnapaswa kuonyesha kwamba parokia imeongeza nguvu ya waimarishwa 50. Kila mmoja kwa nafasi yake. Tunajua kweli wengine bado wadogo, lakini si kwamba huna watu wajiulize kwa nini huyu yuko hivi. Utasema huyu ndiye aliyepata kipaimara juzi. Huo ndio ushuhuda wa Kristo. Katika taarifa yenu mmeongelea basi yale ambayo ni mafanikio yenu. Mengine yamekuwa mengi, mengine hata hamkuyataja. Mojawapo kubwa ni ninyi wenyewe kuendelea kushikamana kufikia hadhi hii ya parokia. Hilo ni fanikio kubwa na ndilo linalowawezesha kuwa na mipango hii ambayo mmeitaja kama mafanikio. Kumbe tutiwe moyo na haya ambayo tumeweza kuyafanya, tuone kwamba tunaweza tukaenda mbele zaidi na zaidi na zaidi, yakiwemo sasa malengo haya ya kuangalia hata uwezekano sasa wa kuanza kuandaa parokia ambayo lengo na mwelekeo wake ni parokia inayojitegemea. Zamani ukianzisha parokia, basi hapa pangekuwa na kila kitu, kwa sababu tulikuwa na wajomba huko wanaoweza kutuletea hayo. Leo parokia ni yetu sisi. Sasa hivi tuna miaka karibu 40 kama jimbo. Hatuwezi tukasema kila kitu, hata kama wahisani wapo, lakini si adabu sana kusema katika miaka 40 tuendelee kuomba kila kitu. Pale ambapo tutalazimika kuomba, tutaangalia na kuomba wale ambao wanaweza kutusaidia, lakini lazima tujenge moyo huo wa kujitoa. Sio ninyi peke yenu, ni dira yetu kama jimbo. Kama jimbo ndio maana tunaishi haya ambayo mmeyataja, tegemeza jimbo, kusomesha mafrateli wetu ili baadaye tuwe na mapadri wa kutosha na mengine yote ambayo tunayafanya. Tunafanya hayo vile vile kuonyesha ukomavu wa imani, ukomavu wa imani yetu. Tutakapoendelea kuwa legelege na ombaomba, hatutatoka. Ama bwana, hata ukiwaomba ukaambia unataka kufungua parokia mpya, watakuuliza kwa nini unafungua parokia? Wao wamekwisha choka. Leo hii katika uhuru wetu tunapanga na kuangalia huduma zisogee hapa na hapa na hapa, tutakwenda katika hali yetu, lakini mwisho wake humo yatatokea makuzi ya kanisa. Ndio maana nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutekeleza mipango yetu ya kijimbo. Asilimia hiyo mlioitaja 34.5 sijui si haba. Lazima tuwe na mipango endelevu. Tunakwenda sisi kama jimbo, mwaka wetu unaanza mwezi Januari mpaka Disemba. Hata hivyo basi tuone vile vile kwamba mengine tunakimbizana na wakati, tuyatende kwa wakati, hali tukiendelea kutenda yale ambayo yanakuza parokia yetu. Swala hili la kuendelea na ujenzi wa kanisa, lakini na hii miundombinu mipya ambayo mmeweza kujipatia, ununuzi wa jengo mliofanya na ambao sasa bado unatudai tumalizie lile jengo, ili kama ni kitega uchumi cha parokia basi lianze kuzalisha. Unaona wengine mnaulizana, hamjui kama mmenunua nyumba eh? Eti hamjui? Sio hii hapa, kuna nyumba pale nzuri ambayo nimeitembelea pia, lakini haijakamilika bado, ni boma.
Lakini ni moja kati ya dira zetu kama parokia. Kwa hiyo ninawapongeza kwa hilo na tuendelee kuyaweka. Nimpongeze kwa namna ya pekee sana paroko wenu ambaye ana maono kwa kweli. Lakini tukumbuke basi huyu ni padre wa jimbo la Geita, tutumie maono yake. Mara nyingine unajua mtu ukiwa na njaa hata spidi ya kula inakusaidia kidogo, eti unakula haraka haraka. Akatokea mgeni hapa akapiga hodi na yeye ana njaa sasa, alafu mkagawana chakula hakitoshi. Uchoyo uchoyo mara nyingine uroho una faida yake, na kachakula chenyewe kadogo unajidai unakaumauma unatafuna tafuna kwa kiasi hapo, anatokea mtu analilia, tafanyaje? Tumtumie kwa wakati huu ambapo tunaye, na tushirikiane naye halmashauri, tukae tupange kwa pamoja na tufurahie kutenda pamoja na hawa ambao tunawapokea. Kwa hiyo ninakushukuru sana baba paroko, lakini naishukuru parokia nzima kwa ushirikiano ambao mnaufanya na jinsi ambavyo mnaendelea naye. Ni kweli kama mlivyosema kwenye taarifa yenu, changamoto zipo, na kwa nyie mnaoanza kwa vyovyote ni lazima ziwe nyingi zaidi. Ndivyo ilivyo hata binadamu anapozaliwa. Kitoto kinachozaliwa siku moja, changamoto ni nyingi. Ukikaacha tu hata bila kukafunika, shida imeshakuja, si ndio? Lakini baadaye kataanza kukimbia hata kana shati na katafurahi zaidi kutupa zile nguo, kawe huru. Ninyi mnaanza, msiogope, lazima ziwe nyingi. Cha muhimu ni kuzitambua, kuziainisha na kuanza kwenda nazo kimkakati. Ziko ambazo zitakuwepo milele na milele, amina, hata sisi tutakapoondoka. Uwepo wa parokia na mahitaji yake ni changamoto ambayo itakuwepo daima. Hatuwezi tukasema tunaandaa parokia ambayo siku moja sijui itakuwa ni kama nini, ina ipo tu haina mahitaji. Haya yatakuwepo, lakini yako mengine ambayo tuyapange, tuyajue katika mipango. Sasa lazima tuangalie ya muda mfupi, ya muda mrefu na mengine ambayo ni ya kudumu. Lazima tukubali hayo yapo, na kila muumini aingie humo aone, aingie humo aone na kukubali uhalisia huo. Kwa hiyo mipango hii ambayo mnaisema na changamoto hizi ambazo zinajitokeza, na mnasema wazi kwamba zipo ndani ya uwezo wetu. Mimi hii imenitia moyo sana. Sisi kama parokia na baba paroko wetu kwa kushirikiana na viongozi wa halmashauri ya walei, hii ndio dira. Na mkitoka kweli na mwendo huo, mtafika katika safari zenu nyingi. Mkivuruga uhusiano huo, kawaida haiendi. Hata apatikane mtu wa kumiminia mapesa hapo. Kama waumini wana ugomvi na paroko hao, parokia hiyo haiendi. Kama halmashauri haipatani na waamini, parokia hiyo haiendi. Kama paroko amekuwa sasa mbabe, hapatani na halmashauri, haiendi. Ni pale tu ambapo nguvu hizo tunaziweka pamoja, na kila mmoja kweli akajiona kama yeye ndiye mtendaji peke yake, linanihusu mimi kwa uwezo wangu, kwa uwezo wangu. Hapo changamoto nyingi kama mlivyosema zitaondolewa. Nitoe shukurani nyingi kwangu mimi binafsi, kwenu, lakini kwa niaba ya jimbo kwa utekelezaji huu mliofanya katika kuchangia utegemezaji wa jimbo kwa hatua hii ambayo mmefikia. Ninawashukuru sana. Nikirudia na kusema wazi kwamba tunaelewa bado majukumu mlionayo, lakini kama sehemu ya jimbo lazima vile vile jimbo pia liende. Kwa hiyo ninawashukuru kwa hiki mlichofanya na utayari wenu wa kusema mtaendelea bado kutekeleza yale ambayo yako mbele yenu. Asanteni sana. Niwashukuru sana kwa sala zenu mwaka huu wangu wa 25 wa utumishi kama padre. Najua sala ni nyingi, mnaniombea, muendelee kuniombea, na hayo ambayo basi maandalizi ya pamoja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nadhani kubwa zaidi ni sala zenu ambazo mnaendelea kutoa. Msiniombee mimi peke yangu, Kupitia mimi mkumbuke kuombea mapadri wote, watumishi wetu waweze kudumu katika hilo, waweze kujitoa pamoja na mimi kwa ajili ya kuwatumikia. Kama ambavyo mnasali vizuri katika sala ya kuniombea, basi sala hiyo vile vile mkumbuke waguse watumishi wenu wote ambao ni mapadri na mashemasi wetu, watawa wetu. Lakini hatimaye mwisho tutajikuta ukiombea hilo kundi, tutajikuta tunamwombea kila mmoja wetu. Wenu leo mapokezi mlionifanyia, lakini hata vile vile kuvumilia. Sababu nikifika lazima nisikie sikie kaparokia kanendaje. Sasa paroko akwambia siku hizi nakula vizuri, unamwambia kilete na mimi kionje. Kwa hiyo tukachelewa, siku hizi wananiandalia chai vizuri, ilete na mimi inywe. Tukanywa kachai pale. Siku hizi tumenunua nyumba, twende na mimi nikaione. Tunaendelea na kuweka kifusi, twende tukakione. Tukakuta saa 3 imepita. Mtusamehe kwa kuvusha muda, lakini yote yameenda vizuri, tumshukuru Mungu tumefanikiwa. Asanteni sana kwa yote kabisa. Watoto sasa tuamke, watoto wazuri, tusimame, simameni sasa watoto eti. Mmepata baraka mpaka mkashiba mkasinzia. Unajua saa zimekuwa ndefu. Mwamshe na jirani yako aliyelala, tumalize sasa. Pole pole. Anaota mwenzenu, anaota yuko shule. Basi watoto wote asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee kusimama hivyo hivyo tulivyo, tumalizie misa. Asanteni sana, tumsifu Yesu.